Yo, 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 what it do? My name is Kabaka, Kabaka Francis, aka Caps the Gemini. Here is the box and you're watching Grych Green. Stay tuned.
Fiti sana bro.
Uko fiti?
Nashukuru wallahi.
Safi sana. So leo tumekaa mkuu visit Grych Green, ile movie ya Ronga ya Crime O'Clock.
Bana. Nice.
Si unaijua?
Bana.
So wacha kwanza tuanze kwanza na jina. Unaitwa aje jina zako official?
Naitwa Mohamed Omar.
Na tumekuona kwa movie ya Crime O'Clock, unaitwa I think Moha, wanakuita Moha kwa Crime O'Clock.
Kabisa Moha, yeah.
So tuambie Moha kwanza ni nani na anafanyaga nini?
Moha bro, mimi nafanyanga business matire sahi currently. I'm located at Ongata Rongai hapa just behind Selma Hotel. And I've been in this business since 2020, last year too. So far so good. Nashukuru Mungu.
Hiyo ni poa Moha. Na sasa tumeona hapo jina imeandikwa Motion Bros.
Yeah.
So hiyo ndio job unafanya Motion Bros. So Motion Bros wanafanyaga job ya kufanya nini? Tires and what?
We deal with tires. So as the name suggests, motion. So as the name suggests, Motion Bros. So we deal with tires from different varieties. As you can see, this one is all terrain, highway terrain, highway pattern, and commercial pia tuna deal nazo. So tuna try to feed the market with the necessary, yani in terms of different needs ya tires.
Okay. Ah, hiyo ni poa brother.
Yeah.
So actually vile umeongea about tires, tumekuona kwa hiyo movie kuna mahali unaenda kuatendia mtu kwa the movie. So tell us about that. What happened?
So that part, my friend Grych, yeye mwenye anakuanga director wa hiyo series Crime O'Clock, alikam, alikuwa na the need ya tire. So ile time alikuwa anakimbiza wale mapoachers, so hiyo ni rough terrain kidogo, so ali need tires yenye itamsuit best kwa hiyo terrain. So nikamtafutia tire poa, akapata all terrain. I think from there ndio akaweza kuwa successful na hiyo mission yake.
Ah, hiyo ni poa sana. Favorite part yako ya hiyo movie ni part gani?
Favorite part yangu ni hiyo tu part nilikuwa nime put in ku sort issue yake ya tires, because one way or another I felt useful in terms of getting the mission, making the mission success, because poachers pia ni watu wenye hawafai na whatever they're doing is not doing good to our economy, our nature and all. So hiyo part yenye nilikuwa nimetumika hapo hivyo kama consultant wa tires, hapo ndio ilinibamba.
Ah, hiyo ni poa brother.
Yeah.
Na mayouth hapa hivi nje tunasikia mayouth wamepotelea kwa crime. And get that's why movie kama hiyo inaaktiwa. So unaweza taka kuambia mayouth nini as far as crime is concerned and as far as this movie is concerned and as far as you are a youth?
Youth naweza penda kuambia ni poa kujituma, na unafaa tu kujituma pande ya shughuli zako, utafute tu shughuli yenye ni clean, piga tu hustle yako and hautapata trouble na anyone at the end of the day, so long as unakula mali yako clean, mali halal, I think life will be good with that.
Crime si poa. Hiyo ni poa. Na nimesikia ukisema ni kama unajuana na director huyo wa Crime O'Clock.
Yeah.
Tell us just a little more about you and him.
Kweli. He was my schoolmate at the same time, bado tulikuwa bado time fulani tulikuwa bado deskmate. So I know the guy from a long time ago. I went to the same primary school hapa tu Gardens. He's been a friend, a brother, and hiyo kazi nafanya pia imenibamba na ni kazi poa. And I'm happy to be involved in that kind of criteria, yeah, ya kuaddress the youths and issues more affecting our day-to-day activities.
Ah, hiyo ni poa brother. Wacha turudi tena kidogo kwa job.
Huh.
Hapa kwa hii kazi unafanya, how do you deal with pressure? Ama what are the kinds of pressure that you go through in day-to-day activities?
The kind of pressure, for example, for now bado sijaji-establish as much because Kuna vitu bado inafaa ku organize. So unapata clients zingine wanakam, wana buy tires, they expect you to fix for them maybe. And so currently ninatumianga tu some neighbor hapa anakuja na wasort. And another thing is some of my clients wanakujanga wanasema, for example, hawataki ndugu za China. They don't want tires from China. I don't know, they have that mentality, anything from China is not legit. Yeah?
And how do you handle it?
That's not the case. The same tire yenye imetoka China unaweza pata ni tire poa, inakupatia service fiti. Juu kuna watu wengine bado wametambua tire za China. Kwanza watu wa commercial sana sana, watu wa matatu, watu wa lorries, hata watu wa personal wengine wametambua mataya tu za China. So unapata clients wako na different choices.
So, okay.
So hiyo pia inakuwa pressure ingine tofauti kidogo, lakini so far ni handle. Kama tu client atakuwa tu patient, maybe sometimes nipatie kama 1 hour, 1 hour 30 minutes, tire yenye nataka namletea tu hapa hapa.
Ah, hiyo ni poa, brother. Na uko na like ndugu in your family?
Yeah, we are six.
Sister? Okay.
I'm the third one.
All right.
Yeah.
Hiyo ni poa. Na
Two boys, four girls.
okay. And your parents?
My parents have passed away.
Okay, sorry. Okay, and unaweza taka kuambia nini wenye wako na parents wao? Juu kuna watu wengine pia wako fortunate enough to have both parents, kuna wengine wako unfortunate, they only have one. The ones who have their parents or their parents are still alive.
To have parents with you is a gift from God, which we have to take advantage of, to seek their blessings and always to obey them, because hakuna pero mwenye anaweza kutakia kitu mbaya. Pero wako anakuwa na goodwill always na wewe.
Ah.
So hiyo ni gift from God, and make the best out of it. Nothing is forever, nothing lasts forever, or rather nothing is permanent. So just improve your relationship with your parents every day, and success is always coming.
Ah, very poa. Kuna kama ungekuwa kwa hii Motion Bros, assuming all other factors remaining constant, okay? If you're not doing this job, what would you be doing?
I think ningefind two other means ya kujitumatuma, juu bado pia mi bado nakuanga painter, yani part time pia mi paint.
Ah.
Kuna time pia nilikuwa nafanya kwa car wash.
Wow.
So at the end of the day, bora tu uko tu na shughuli fulani ya kujikeep occupied, mambo tu itakuwa poa.
Ah. Hiyo ni poa, brother. Na lastly tukimalizia, country pali penye iko saizi, tunaelekea time ya elections na reflecting on the history yenye tushaikuwa nayo huku, watu washai suffer very many losses, kupigana, biashara zikienda down. So as we are approaching elections, ungependa kuambia mayouth aje as they are preparing, juu unajua sisi campaign zimeanza, nini nini, au waheshimiwa kudanganyaga watu saa zingine na pesa, whatever. So what would you like to tell the youth just before the elections, because they are watching this?
Yeah. I think youth tunafaa kukaa gangari, tunafaa kuwa rada, tunafaa kuwa informed na tunafaa ku make the good choice ya the leaders wenye watatu represent at the end of the day, because it is us who are employing them. So once tumewapatia votes zetu, tunafaa kujua nani tumempatia, why, and if he is capable of delivering whatever he is promising. And since tumekuwa na the other time tumekuwa na election 2008, 2007, tumeona violence imetokea na differences zenye imekuwa na the effect imekuwa nayo on our economy and the country at large. So naweza penda kuambia tu wenzangu wa Kenya, tukuwe na amani, tufanye tu kupiga tu kura vizuri na tusikuwe na differences hizi ndogo ndogo zenye zitatuathiri baadaye.
Hiyo ni poa sana, brother.
Amani muhimu always.
True.
So lastly tukimalizia, nataka uambie, uangalie kamera, uambie poachers, because this movie ya Grych Green imefanywa ikidirect to poachers because poachers are making our wildlife to sink, na si unaelewa the impact yenye itakuwa kwa economy.
Yeah. Kweli.
So what would you like to tell poachers or people who involve in poaching activities, in trafficking activities? You know, nowadays tumesikia paka poaching imetoka, it's not only on animals, also human are being trafficked. So what would you like, what is your message to those people who are not doing the right thing?
Kweli. Poachers, hiyo kazi mnafanya haifai na mnajua. Na hata mkiambiwa mu create hizo hao wanyama hamwezi. At the end of the day, you're also created. So kazi haramu tukae mbali nayo, tuache wanyama wakuwe wanyama, wabaki porini, si tubaki huku. Na at the end of the day wana generate income to us. Kuna watalii wanakuja Kenya every year kuona hawa wanyama. So poachers, your days are numbered. Siku ya mwizi ni 40.
So
Again, my names are Mohammed Omar. Watch me at ndio hiyo hapo Grych Green, Crime O'Clock.
Green?
You'll get me there. And when it comes to tires and rims, we've got you sorted anytime.
Yeah.
From the commercial ones, the personal, all tires, anytime. Just holla at Motion Bros, your one-stop shop.